Karibu Tuzo Online.
Nadhani Simba walikuwa wanataka kufanya zonal marking, sijui kwenye ile kona ambayo imezaa goli, nimeshindwa kuelewa. Kuna wengine walikuwa wamekaa na kama vile wanafanya zonal marking, wengine kama wanafanya man to man marking. Lakini at the end of the day imempa free space Jacob Masawe kwenda kuattack ile near post na ndio goli lilipotokea. Tunasema ni sio kitu kizuri sana mtu anaenda kupiga kichwa kwenye near post, yani akiwa free tena. Ukiangalia mtu ambaye alikuwa anataka kwenda kumfanyia marking alichelewa. Movement ya Jacob Masawe kidogo kama alikuwa ametokea nyuma. Kwa alikuwa yeye alienda kuattack mpira, sio kama alikuwa amefika pale na akausubiri mpira. Aliuattack mpira. Kona ya Shiza Kichuya kama isingekutana na Jacob Masawe pale mwanzo tungesema ilikuwa ni poor corner. Lakini whether kama umeifanyia kazi kwenye training, kama kulikuwa na any signal ya kuonyeshana kwamba naenda kwenye near post corner au namna gani, lakini mimi binafsi nitasema it was perfect executed. Yani ukiangalia namna ile kona ilivyopigwa kwenye near post, Jacob Masawe kichwa chake pia kilimpa no chance Aishi Manula, kwa sababu kona ilipigwa kwa nguvu na Jacob Masawe hakuhitaji kutumia nguvu kubwa kupiga kichwa ule mpira ili umshinde Manula. Alihitaji kuweka tu direction kwa sababu tayari mpira ulikuwa umekuja na kasi kubwa. Kwa hiyo direction aliyoipa na kasi ya pale kwa pale na Aishi ilikuwa ngumu sana kwa yeye kucheza. Yani lawama zangu au tuseme kwa jicho langu makosa bado yanabaki kwa defenders ambao walitakiwa wamfanyie man marking, sio tu Jacob Masawe peke yake. Mimi huwaga napenda watu wakifanya man marking kwenye set pieces kama vile. Inapokuja kwenye kona fanya man marking, usifanye zonal marking, kwa sababu kuna muda mnaweza mkaingia kwenye confusion ambayo ikasababisha mtu akaenda kucheza free header. Ukifanya man marking maana yake unajua kila mmoja na mtu wake. Kwa mfano kwa goli kama lile bado huwezi kujua Jacob Masawe alikuwa anakabwa na mtu gani hasa. So huwezi kujua kama labda huyu mtu alikuwa amekabidhiwa labda Mohamed Hussein. Mohamed Hussein alikuwa kakaa kwenye mwamba kuanzia mwanzo. Lakini alikuwa kakabidhiwa nani? Onyango, kakabidhiwa nani? Inonga, kakabidhiwa nani? Yani hujui ni nani kakabidhiwa. Kwa hiyo ndio maana nasema kuna muda kuna elimu inabidi itoke kwenye swala la set pieces, namna ya kudefend. Sio tu kuweka namba ya watu kwenye box, lakini mna defend your set piece katika mtindo upi? Zonal marking, man marking au mixture.
Sawa sawa, hiyo tutakuja hapo kuweka taswira zaidi. Asante sana.